Karibu kwa taarifa kamili. Uchunguzi wa mauaji ya Samuel Mugo Mugota katika eneo la Mirema sasa umechukua mwelekeo mpya, huku polisi wakidai kwamba mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Dennis Karani Gachoki alikuwa ndiye dereva wa gari ambalo lilitumika wakati wa utekelezaji wa mauaji hayo, wala sio yeye aliyekuwa na bunduki. Gachoki aliyejisalimisha jana alifikishwa mahakamani hii leo na atasalia korokoroni kwa siku 14 maafisa wa polisi wanapoendelea na uchunguzi. Mwanahabari wetu Kimani Githuku na taarifa hiyo.
Siku tatu baada ya idara ya DCI kuchapisha picha ya Dennis Karani Gachoki wakimtaja kuwa mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya Samuel Mugo Mugota, Dennis alijisalimisha hapo jana katika makao makuu ya DCI.
Na hata ni rafiki tulikuwa na yeye, alikuja akanionyesha kwa simu, akanionyesha trending news, akanionyesha jina yangu akiwa ameshtuka sana. Mimi nikashtuka zaidi, nikashindwa what could be the reason as to why I'm trending. Kuangalia naona niko mimi ni suspect wa murder.
Mapema hii leo alifikishwa katika mahakama ya Milimani mbele ya hakimu mkuu Caroline Muthoni, ambapo afisa upelelezi Kapario Lekakeni alitaka mahakama kumzuilia kwa siku 14 ili kuwapa muda zaidi maafisa wa polisi kumaliza uchunguzi. Mbele ya hakimu mkuu Caroline Muthoni, afisa wa DCI Kapario Lekakeni alieleza mahakama kwamba Gachoki ndiye aliyekuwa dereva wa gari ambalo lilitumika katika kisa cha mauaji ya Samuel Mugota aliyepigwa risasi mara 6 katika eneo la Mirema, mtaa wa Roysambu. Kwenye video iliyonaswa na kamera za siri, mtu mmoja anaonekana akimiminia risasi Mugota mara 6 kabla ya kukimbia na kutorokea kwenye gari lililokuwa likimsubiri. Lekakeni alieleza mahakama kwamba maafisa wa upelelezi watahitaji muda wa kusafiri hadi Nakuru, Mombasa na Kiambu huku wakitafuta bunduki iliyotumika kwenye tukio hilo. Kwa sasa Gachoki atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kasarani kwa siku 14 huku kesi hii ikitarajiwa kutajwa tarehe 8 mwezi Juni. Kimani Githuku, KTN News.
Na mahakama ya upeo nchini imefanyia marekebisho sheria kuhusiana na rufaa ya uchaguzi wa urais, ambapo sasa hakuna yeyote atakayeruhusiwa kuzungumzia kesi ya rufaa hadi